Kwenye habari za michezo tunaambiwa kwamba kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Miloud Hamdi, ambaye ameweka wazi kwamba ambia wachezaji wake wale washambuliaji wa mbele kwa maana ya Clement Mzize lakini pia na Prince Mpumelelo Dube ni lazima wawe wafungaji bora. So ameanza kwa kusema, nimewaambia washambuliaji wangu kama sio Dube basi Mzize, lazima wahakikishe wanachukua tuzo ya mfungaji bora, na ili waweze kulifanikisha hilo wanatakiwa kuendelea kutumia nafasi lakini pia kuzifanya yawe magoli. Kama umepata nafasi mbili basi hakikisha angalau moja iwe ni goli. Hata wachezaji wenzao sasa wanarahisisha kazi uwanjani kwa kuwatengenezea nafasi za kufunga zaidi. So huyo alikuwa ni kocha wa klabu ya Yanga, Miloud Hamdi, ambaye yeye amekiri wazi na kuweka bayana kwamba kila siku anaongea na hao mastriker wake wawili, Clement Mzize lakini pia na Prince Dube, kwamba lazima mmojawapo awe ni kinara wa ufungaji bora mwisho wa msimu huu, ambapo Clement Mzize mpaka sasa hivi ana magoli 13, wakati anayemfuata Prince Mpumelelo Dube yeye ana magoli 12. So unaona jinsi ambavyo wanakimbizana, lakini ukiingia kiundani zaidi uoni shida ni nini ambacho kinaweza kikawazuia hawa wachezaji kutokuwa wafungaji bora, kwa sababu wana kila aina ya mchezaji ambaye anaweza akawatengenezea nafasi za kufunga. Ni jinsi gani tu wewe mwenyewe utakuwa umejiposition vizuri, lakini pia utakuwa active na utakuwa katiri kwenye jedwali la au kwenye 18, kwenye zile sita ya mpinzani wako, kwa sababu unaweza ukapata nafasi mbili, lakini ukikosa nafasi zote hizo mbili hiyo ni waste, lakini ukipatia hata moja hiyo inakuwa ni nzuri, kwa sababu unakuwa una asilimia nzuri au una ule uwiano mzuri wa kupoteza, lakini pia kutumia nafasi unazozipata. So mimi naamini kwa hawa washambuliaji, kwa sababu mpaka sasa hivi pia Prince Mpumelelo Dube unaweza usimuone kama kuna mchango wowote anaofanya kwenye klabu yake, kwa sababu wengi walitarajia kuona labda anafunga magoli mengi sana, lakini Dube ni mojawapo ya wachezaji kwenye kikosi cha Yanga waliotengeneza nafasi nyingi sana, nyingi sana sana sana. Mpaka sasa hivi ana assist 7. Just imagine, huyo ni striker ana assist 7 sawa na Aziz Ki ambaye ni kiungo mtengenezaji. So Dube ana nafasi kubwa na ana mchango mkubwa sana kwa klabu ya Yanga, na hayo magoli yake 12 ni magoli ambayo ameyapata kwa kufunga tu bila penalty. So just imagine huyu ambaye yuko pamoja naye ambaye ni Jean Charles Ahoua, mchezaji wa klabu ya Simba, ana magoli 12, lakini yawezekana ni therusi moja tu ndo amefunga, lakini asilimia kubwa yote, asilimia 80 ya magoli yote alionayo yote ni ya penalty. So lazima ujue kuangalia ni jinsi gani ambavyo Dube analeta mchango kwenye klabu yake, japo wengi wanaona kama hana mchango, lakini kwa watu ambao tunaona anachokifanya tunaweza tukakwambia kwamba Dube ana mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Yanga. Kwanza mpaka sasa hivi amehusika kwenye magoli 19, kwa maana ya amefunga magoli 12, lakini ametoa pasi za magoli au asisti 7. So ukiangalia hapo ukijumlisha unaona ni involvement ya magoli 19. Ni jinsi gani ambavyo amekuwa sharp, na ndo msimu wake wa kwanza anajiunga na Yanga, japo utasema amecheza Tanzania kwa muda mrefu sana ndiyo, lakini alikuwa kwenye timu nyingine ambayo ni timu ambayo haina pressure hata kidogo. Azam huwezi ukaifananisha na Simba na Yanga. Kwa hiyo unapomzungumzia Prince Mpumelelo Dube kuja kwenye msimu wake wa kwanza na kuhusika kwenye magoli 19 kwenye timu kama Yanga ambayo ina mashabiki ambao wanataka ushindi muda wote. Na ikumbukwe mapema mwanzoni wakati Dube anajiunga na Yanga, anaanza kuingia kwenye kikosi, alikuwa amepitia wakati mgumu sana, kipindi ambacho kidogo alikuwa hafungi, Lakini pia ni kama mambo mengi yalikuwa hayamwendei vizuri, alisemwa sana kiasi ambacho kilipelekea mpaka kuifunga akaunti yake ya Instagram kwa muda ili kuweza kupisha upepo mbaya ambao ulikuwa unampitia. Lakini baadaye baada ya kukaa na wanasaikolojia wakamwelekeza ni jinsi gani ya kuweza kurudi na kuweza kuwa mbali na mitandao, lakini pia kuconcentrate na anachokifanya, kwa sababu pia viongozi wa Yanga waliamini uwezo wake. Waliamini uwezo wake kwa sababu alionyesha kwenye klabu yake ambayo alikuwa mara ya kwanza Azam, alionyesha huo uwezo. So hata Yanga waliamini kwamba kuna muda utafika atafunga sana na atacheza vizuri sana. Na hiyo imani yao ambayo viongozi wa klabu hiyo ya Yanga walikuwa nayo kwa mchezaji huyo imeanza kuwalipa sasa hivi, na inawalipa kwa sababu ni mchezaji ambaye anaichezesha timu vizuri sana. Yeye anasimama kama striker pale, lone striker, kwa mfumo wa 4-3, 4-2-3-1. So ukiangalia yeye pale kati anasimama peke yake lone striker, lakini ni mtu ambaye anaichezesha timu sana, kwa sababu hata akipata mpira kuna muda anazunguka nao, yeye anasaidia hata wenzake wafunge, kwa sababu ukiangalia pia kuna magoli mengi amefunga Aziz Ki, assist zinatoka kwa Prince Mpumelelo Dube. So unaona ni jinsi gani ambavyo anacheza kitimu zaidi, na angekuwa labda anataka kuonyesha watu kwamba mimi ni mshambuliaji wa namna gani, basi huenda angefeli kabisa, kwa sababu angekuwa anataka kufunga hata sehemu ambazo hawezi akafunga au hayuko vizuri. So ni mchezaji ambaye anajielewa, lakini pia ni mchezaji ambaye anaonekana anachokifanya anakijua, na ndio maana uwezo ukapata shida au uwezo ukapata stress kwa sababu eti Dube hafungi, ukasema ni mchezaji mbaya. No, hata alivyokuwa hafungi, sio viongozi wa Yanga tu ndio walikuwa wanamwamini, lakini pia hata watu wengine wa nje na Yanga ukiwaulizia kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube walikuwa wanamzungumzia kwa ubora wake kwamba huyu hawezi akawa ameferi eti kisa amefika Yanga. Huyu ni upepo tu unampitia kutokana na kwamba ndo kwanza ameingia kwenye hiyo klabu, so baada ya kutulia atafanya mambo mengi. So tukiangalia msimu unaokuja huenda ndo ukawa msimu wake wa mabaraa, kwa sababu wote tunajua hata Mayele alivyokuwa anakuja Yanga mwanzoni, alivyokuwa anafika alikutana na mtu anaitwa Makambo, wote tunamjua Ebeneza Makambo. Na Ebeneza Makambo naye alikuwa ametoka kusajiliwa mara baada ya kutoka, maana alikuja Yanga hapa akaacha mabaraa makubwa akatoka. Sasa baadaye Yanga wakaona kama kuna uwezekano wa kumrudisha, na akafanya tena mabalaa aliyoyafanya, wakamrudisha. Sasa ndo kipindi hicho hicho hata Fiston Kalala Mayele akawa anasajiliwa, lakini concentration ya watu wengi ilikuwa kwa Makambo, Ebeneza Makambo. Lakini hiyo concentration kwa Fiston Kalala Mayele haikuwepo, lakini balaa lililokuja kufanyika wote tunajua. Mayele aliibuka kuwa ndo king kwenye klabu ya Yanga, kiasi cha kwamba Heritier Makambo ilibidi apewe mkono wa kwaheri kutokana na kwamba alishindwa kuonyesha kile ambacho wanayanga walikuwa wanakitarajia. Lakini Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa underrated ndo alikuja kuonekana ni bora na ametoka Yanga ni shujaa kwenda kwenye timu ya Pyramids ambako pia mpaka sasa hivi anaonyesha huo ushujaa. So mimi naamini hata Prince Mpumelelo Dube baada ya kukaa vizuri akaiva akakaa poa, msimu unaokuja ataonyesha mambo makubwa sana kama ilivyokuwa kwa Mayele ambaye pia msimu wa kwanza akiwa anafika alianza kwa kuteteleka, lakini msimu wa pili wake akafanya vizuri sana. So naamini pia Prince Mpumelelo Dube msimu unaokuja atafanya makubwa sana. Atafanya makubwa sana kwa sababu atakuwa ameshazoea hali ya hewa, ameshawazoea mashabiki na kila kitu. So ataibuka kuwa mchezaji mzuri. Lakini upande wa Clement Mzize wote tunajua huyu ni kijana mdogo ambaye pia naye mwanzoni alianza kwa kutetereka sana, lakini nahisi kukaa na wachezaji professional kama kina Fiston Kalala Mayele kwa muda mrefu kwenye kikosi, lakini pia amekaa na kina Aziz Ki muda mrefu, kwa anajua ni jinsi gani ambavyo anaweza katumia nafasi ili kuweza kucheza kwa ubora, na ndio maana ukiangalia anacheza vizuri sana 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 sana. Anacheza anatoka pembeni, na naamini pembeni ndo namba ambayo inamfaa ili aweze kufunga sana, kwa sababu mwanzoni kipindi cha nyuma, kipindi cha kocha Gamondi, kipindi cha Gamondi alikuwa anamweka katikati, lakini pia alipokuja naye Huyu Mjerumani pia naye alikuwa anamweka katikati sana, na ndio maana wanajua ukishaanza kuwa striker wa katikati kuna vitu vingi unatakiwa uvifanye. Kwa lazima kuna vitu vingi vitakuwa vigumu kwako kama haujazoea kukaa katikati. Kwa mfano akina Prince Mpumelelo Dube hao ni pure striker, akina Mayele ni pure striker ambaye anaweza kukaa katikati, anajua jinsi gani ya kufanya. Lakini kwa Clement Mzize yeye akitoka wing ndo anakuwa mzuri zaidi, akiwa winga ndo anakuwa mzuri zaidi kwa sababu analiona goli kwa mapana yote, na ndio maana sasa hivi ukiangalia akitoka pembeni anakuwa ni hatari zaidi kuliko akitokea katikati, na magoli mengi aliyoyafunga ukiangalia yote yamepatikana akiwa anatoka pembeni. So mi naamini kwa kile alichokisema kocha wao Miloud Hamdi kwamba anahitaji mmojawapo kati yao awe mfungaji bora au wote wawe wafungaji bora, kinaweza kikatokea kwa hizi mechi tatu ambazo Yanga wamebakisha mpaka sasa hivi, wanaweza akafanya hivyo hawa mastriker. So tusubiri tuone mpaka mwisho wa ligi. Ni kweli wataibuka mmojawapo kati yao atakuwa ni top scorer au ni vipi? So tusubiri tuone.